I say someone is diabetic when the glucose metabolism especially is deranged in their body.
Nasema mtu ana ugonjwa wa kisukari wakati mmeng'enyo wa sukari mwilini mwake haujakaa sawa. Kuna aina mbili za kisukari.
There are two types of diabetes, type 1 and type 2.
Kuna aina ya kwanza na aina ya pili.
Type 1 is, you can call it as an insulin dependent diabetes, and type 2 is, in spite of having the enough amount of insulin, the cells are not able to convert that insulin or can use that insulin due to poor quality of that insulin.
Aina ya kwanza unaweza kuiita kisukari kinachotegemea insulin, na aina ya pili ni ile ambayo hata kama mtu anakuwa na insulin ya kutosha, ila bado seli haziwezi kuibadilisha insulin hiyo au kuitumia insulin hiyo kutokana na insulin hiyo kuwa ya kiwango cha chini.
Mainly some genetic abnormality is responsible for diabetes.
Kisukari husababishwa na genetic kutokukomaa sawasawa.
That is the main factor. Another factors, if you consider, is the obesity, sometimes pregnancy, and sometimes misuse of some medications can cause diabetes.
Hiyo ni sababu kubwa, ila sababu zingine ni unene uliopitiliza, ujauzito, wakati mwingine ni kutokana na matumizi mabaya ya madawa.
It can affect to any age group, starting from neonates up to the MZ, or what you call it as the elderly people.
Kisukari kinaweza kumwathiri mtu wa umri wowote, kuanzia mtoto mdogo na hata mzee. Dalili kuu za kisukari zipo tatu, nazo ni polyuria, polyphagia na polydipsia, yaani kuongezeka kwa kiu, kuongezeka kwa kupata njaa na kuongezeka kwa haja ndogo.
Basically, the main symptoms of diabetes is polyphagia, polyuria, and polydipsia. So increase the thirst, increase the hunger, and increase the urination. Type 1 diabetic patients are usually treated with the insulin because they are having a lack of insulin inside their body.
Aina ya kwanza ya kisukari hutibiwa kwa insulin kwa sababu wagonjwa hao wanakuwa na upungufu wa insulin kwenye miili yao.
And the type 2 patients are initially treated with the medicine, but as it is a progressive disease, it's not curable disease, they eventually end up with the taking insulin.
Wagonjwa wa aina ya pili ya kisukari hutibiwa kwa dawa. Hili gonjwa ni gonjwa endelevu na sio la kupona. Mwisho wanaweza kujikuta wakitumia insulin.
Till that, the diabetes is not curable. Type 1 is absolutely not curable.
Mpaka sasa gonjwa la kisukari sio gonjwa la kupona.
There are few evidence that type 2 diabetes can regress or can be cured with the gastric bypass.
Aina ya kwanza ya kisukari haiponeki kabisa, ila kuna ushahidi mchache unaonyesha kuwa kisukari aina ya pili inaweza kupungua hata kupona kwa njia ya gastric bypass.
These are the initial or very prima facie researches, but it is not confirmed till now.
Hii bado ipo kwenye utafiti na bado haijahakikishwa mpaka sasa.
So till now we can say it is not curable disease. But yes, of course, we can treat the things, we can treat the symptoms.
Hivyo mpaka sasa tunaweza kusema kuwa kisukari sio gonjwa la kuponyeka, ila tunaweza kutibu dalili.
We are targeting the symptoms, we are not targeting the disease. Once this disease is not curable, once it is diagnosed.
Tunatibu dalili na sio gonjwa lenyewe.
I'm going to ask you the history, being a patient, whether the family members are affected or not, whether you are having some symptoms pertaining to or leading to diabetes, like, as I mentioned, polyuria, polydipsia, or polyphagia.
Ukija kupima kisukari, nitakuuliza kama kuna historia ya kuwa na kisukari kwenye familia yako. Kama unapata dalili nilizozitaja hapo awali, kama kuna dalili zozote kati ya hizo hapo, basi unaweza kuwa na kisukari.
If you are having any of the clues that you are having a diabetes or you may have diabetes, we do the health checkup, we do the blood test as well as urine test to find out whether you are diabetic or not.
Tutapima damu pamoja na haja ndogo na tutajua kama una kisukari au la. Na ukishatambulika kuwa una ugonjwa huo, basi tuna tiba nyingi tunaweza kukupa.
Once you are diagnosed,